Wasiwasi umetanda mjini Naivasha baada ya mizoga sita ya punda kupatikana katika mtaa wa Kayole. Kupatikana kwa mizoga hiyo kumeilazimisha Wizara ya Afya ya Umma kuanzisha harakati za kukagua vyakula vinavyoliwa katika mji huo baada ya hofu kuzuka kwamba huenda wenyeji wa Naivasha wamekuwa wakila nyama ya punda ambayo haijakaguliwa bila ya wao kujua. Onyo hili limetolewa kwa wote wanaoshiriki katika biashara hiyo kinyume cha sheria.
Imekuwa kama kawaida kwa wakazi wa Naivasha kuamkia mizoga ya punda, hali iliyozua hofu na wasiwasi baada ya wenyeji wa mtaa wa Kayole mjini humo kukumbana na mizoga sita ya punda wanaodaiwa kuibwa katika mtaa huo na kisha kuchinjwa. Ni taswira iliyolazimu Wizara ya Afya ya Umma, madaktari wa mifugo na maafisa wa polisi kuanzisha zoezi la ukaguzi wa vyakula vinavyouzwa mjini humo.
Serikali hakuna hatua inachukua. Kila siku tunaendelea kusikia punda zinakuliwa, tunajionea sisi wenyewe.
Sababu tuliambiwa nyama za punda sio baya, ili hii biashara iwache kufanyika kama sio halali. Hawa watu wapewe barua, wafungue buchari, wafungue buchari mahali watakuwa wakiuzia hizi nyama, mahali zinachinjwa, zinakaguliwa na ofisa wa nyama anaidhinisha nyama ni mzuri, alafu watu wanakula bila shaka.
Na walisemaga bado shule.
Kupatikana kwa mizoga hao kumejiri siku tatu tu baada ya punda wengine watano kupatikana wamechinjwa katika eneo hilo. Awali kamati ya usalama mjini humo, mbunge wa Naivasha John Mututho na wadau wengine walifanya mkutano wa dharura kujadili suala hili na kuafikiana kuwa vyakula vyote vinavyouzwa mjini humo sharti vikaguliwe.
They are going to do a serious roundup. All establishments in Naivasha, including five-star hotels, kiosks, sambusa operators, they will sample the meat there. If you are caught with donkey meat, then that's the end of your business life in terms of meat trading in Naivasha.
Uchunguzi wa mapema umeonyesha kuwa kuna kundi la wafanyabiashara kutoka Nairobi wanaoshirikiana na vijana kutoka Naivasha katika kuendesha biashara hiyo kinyume cha sheria. Wito umetolewa kwa wahusika kujitokeza kupewa leseni ya kuendesha biashara hiyo. Zubeida Koome, KTN Leo.